Tunahitaji maoni yako kuhusiana na mchezo, kile ambacho umekiona kama mchezaji technically.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, timu nzima imetoka salama, sisi pamoja na wapinzani wetu. Kiujumla mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri, afu kila mtu alikuwa amejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo. Unajua Azam na Yanga ni mechi ambayo inakuwa na upinzani mkubwa sana.
Wapi ambapo wapinzani wenu walikuwa wagumu kwa namna ambavyo ulivyoona na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa?
Kiujumla wapinzani wetu walikuwa wako na wachezaji wazoefu sana ambao timu yao wamekaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu minne. Kwa hiyo ilikuwa inatuia vigumu kupita kirahisi, ndio maana ulikuwa unaona tulikuwa tunashambuliana kwa zamu kiujumla.
Yapi mwalimu alikuelekeza? Kwa sababu watu wengi walistaajabu, Kaseke leo ameamka na nini, Kaseke amekula nini, performance ya aina yake mpaka kupata goli ambalo limepeleka pointi 3 kwa wananchi.
Kiujumla mimi nafanya mazoezi na mwalimu ananipa maelekezo. Kwa hiyo naamini kwamba mpira ndivyo ulivyo, unaweza kuamka vizuri ukacheza vizuri. Kwa hiyo inahitaji uwe na consistency ya kiwango chako.
Kwa namna gani huu ushindi unawapa hamasa kwenda kukaa kileleni kwa ajili ya ile dhamira yenu ya kutaka ubingwa wa msimu huu?
Kiujumla tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu, wanachama pamoja na viongozi watupe support tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Shukrani.
Asante.
Deusi, swali la mwisho la kumalizia. Katika mchezo wa leo ulianza kama namba 10, baadaye kuna mtu aliumia ukacheza kama namba 6. Lakini katika timu ya taifa pia tuliona uliitwa kama beki. Unajisikiaje unapobadilishwa namba hivi?
Mimi ni kama unajua jembe. Jembe haliwezi kuchagua sehemu gani ya kulima. Pawe pagumu, pawe pepesi, mimi naingia.
Ndio, kwa hata ukiitwa kama namba 2 sasa hivi
Haina shaka, haina shaka, haina shaka. Goalkeeper siwezi.
Ni kwamba katika mechi zijazo tunaweza tukamtumia, lakini kikubwa zaidi ni matibabu. Kwa sasa hivi nafikiri itabidi tuongee na benchi la matabibu kuona namna gani tunaweza tukapata suluhisho la kudumu juu ya goti la Lamine Moro.
Unawaambiaje wananchi ambao walikuwa na hofu na mashaka kwamba kuchukua ubingwa msimu huu, kama kuna baadhi ya michezo baada ya kutofanya vizuri wakawa na hofu kwamba inawezekana kuna jambo lisitokee kwa msimu huu?
Tunawaambia wananchi kwamba tushikamane, tuendelee kuwa wamoja. Sisi tumedhamiria kuchukua ubingwa na wao wakiwa nyuma yetu hakuna kinachopingika. Tunasema kwamba wananchi wakiwa na jambo lao, wakiwa wanalitaka, watalipata kwa namna yoyote, na ndio hivi tunakwenda kufunga kila mtu nyumbani kwake. Tuliwaambia Azam kwamba tunakuja nyumbani kwenu kuwafunga na tumekuja kuwafunga kweli. Kwa hiyo tunakwenda mbele. Mchezo unaokuja dhidi ya JKT Tanzania tunakwenda kuchukua pointi 3, tunatanua wigo wa pointi kwenda mbele.